Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa baada ya kupokea ombi hilo la kung'atuka kwa mzee Mangula, wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa wamefanya uteuzi wa mwanachama wa CCM ambaye atapelekwa kwenye mkutano mkuu kwa ajili ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Hayo yamefanyika ili kukidhi matakwa ya katiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 12 kifungu kidogo A ya katiba ya CCM ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020 pamoja na kanuni ya 106 ya uchaguzi toleo la mwaka 2017. Kwa hiyo kwa mnasaba huo na kwa kukidhi matakwa ya vifungu hivi, Halmashauri Kuu ya Taifa ndiyo yenye jukumu la kufanya uteuzi wa mwisho la jina moja la mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara. Ninayo furaha kuwajulisha kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa imepitisha na kumpendekeza ama kumteua, maana kamati kuu ilipendekeza kwa Halmashauri Kuu ya Taifa. Kwa hiyo Halmashauri Kuu ya Taifa imefanya uteuzi ndugu Abdulrahman Omar Kinana, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, ateuliwe ama ameteuliwa kuwa mgombea wa nafasi ya makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, na uchaguzi wake utafanyika kesho kupitia mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi.